Akizungumza na ZBC, waathirika wa mvua hizo wamesema mvua imeathiri makazi yao pamoja na vitu vilivyomo ndani ya nyumba hizo, hivyo wameiomba serikali kuwasaidia ili waweze kujikimu katika kipindi hiki kigumu. Katibu tawala wa wilaya Kaskazini A ndugu Mohamed Omari amewashauri waathirika hao kujikinga zaidi na maradhi ya kipindupindu, kwani mvua zinaendelea kunyesha siku hadi siku, hivyo wametakiwa kuwa na tahadhari katika kipindi hichi.
Maji unapokwenda chooni au unaporudi hasa lazima uhakikishe umenawa vizuri mikono yako, na wakati wowote kabla hujala unataka kula pale lazima unawe vizuri, kwa sababu mambo yenyewe haya hayaji ila kwamba upate wadudu wa kolera, na wadudu wa kolera unawapata hasa katika mambo ya kula ambayo yanatokana na kinyesi cha mwanadamu kwa ufupi.
Mbali na nyumba, pia mvua hiyo imeathiri maduka na vitu vilivyomo ndani ya maduka hayo. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Uthman.